Wataalam wameonya kuwa zaidi ya asilimia 50 ya maeneo yaliyo chepechepe katika eneo la Magharibi yanakabiliwa na tishio la kuangamia kutokana na uharibifu wa uchafuzi wa mazingira unaotokana na shughuli za kilimo. Mto Nzoia unaotegemewa na wengi katika eneo hilo pia umeathirika. Huyu hapa tena Bentroy Njue na maelezo zaidi.
Huku ulimwengu ukitarajia kuadhimisha siku ya maeneo chepechepe tarehe 2 mwezi ujao, wataalamu wametoa wito wa kuzidisha juhudi zaidi za uhifadhi ili kuokoa maeneo ya vyanzo vya maji katika eneo la Magharibi.
As you can see, is encroachment onto the wetlands, vegetable growing, maize and other crops. The other one is pollution.
Akizungumza alipokuwa akikagua mojawapo ya maeneo chepechepe yaliyoathirika katika eneo bunge la Saboti, kaunti ya Trans Nzoia, Maurice Wanjala kutoka shirika la uhifadhi wa ardhi chepechepe kutoka Kipsaina alisema iwapo juhudi hazitachukuliwa kuhifadhi maeneo hayo, athari za mabadiliko ya hali ya hewa huenda ikawa mbaya zaidi eneo hilo.
Climate change is here with us. We are going to have it rough. So I appeal to the entire, I mean the communities of the entire Western to try and join hands in order to save these fragile ecosystems for the benefit of both man and wildlife. Alternative measures include beekeeping. We are also encouraging farmers to venture into fish farming, because if you construct a fish pond close to the river, it is one of the most environmental friendly way of catering for the fish.
Mkurugenzi wa halmashauri ya NEMA Stanley Ambasa alisema mto Nzoia upo hatarini kutokana na uharibifu wa chanzo chake. Aidha, Stanley alisema kwamba mto mkuu unaotiririka kutoka kwenye vyanzo vya milima ya Cherangani umesaidia ziwa Victoria.
Maji imeenda chini sana, na wakati wa mvua ukiangalia utakuta hiyo mto maji iko na matope nyingi sana, inakuanga brownish in color. Hiyo inamaanisha iko mmomonyoko kwa ardhi na kwa wingi sana inatoka katika sehemu za juu ya hii Nzoia River, na hii inatokana na vile tumeharibu hizi sehemu chepechepe.
Haya yanajiri wakati ambapo kaunti ya Trans Nzoia imepitisha sheria ya mabadiliko ya hali ya hewa ambayo itatoa mwongozo wa kukabiliana na mabadiliko hayo na ongezeko la joto duniani.
The climate change bill, one of the areas that actually the climate change focuses is the creation of County Climate Change Fund, which is 2% of the total development budget, the county. This year alone, the county has given us as a department 56 million. How much? 56 million, and this mainly for mitigation and adaptation measures in the county.
Bentroy Njue, Darubini.